Marubani wawili wamefariki dunia mara baada ya ndege ya Urusi iliyokuwa inafanya safari ya majaribio kuangukia jengo la ghorofa mbili katika mji wa Irkutsk, kusini mwa Siberia. Tukio hilo limekuja siku chache tu mara baada ya ndege ya kijeshi kuangukia jengo la makazi katika mji wa Urusi wa Yeysk na kuwaua watu 15 wakiwemo watoto. Gavana wa Siberia Igor Kobzev amesema ndege chapa SU ndiyo imehusika katika ajali hiyo iliyotokea katika mtaa wa Przhevalskogo katika mji wa Irkutsk. Hata hivyo, amesema wakazi hawakuathirika pakubwa. Kamati ya uchunguzi ya Urusi inayochunguza matukio ya uhalifu mkubwa imesema katika taarifa kuwa inafungua kesi ya jinai kuhusiana na tukio hilo. Matukio ya kuanguka kwa ndege, mashambulio ya mabomu, risasi yameendelea kusikika katika taifa la Ukraine mara baada ya taifa la Urusi kuvamia taifa la Ukraine katika kile linachoamini kuwa ni kulinda usalama wa ukanda huo kwa kuipinga Ukraine kujiunga na NATO.